Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Naam, karibu sasa tukuweke yote hadharani katika TBC Aridhio usiku huu. Naam, kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM imekutana huko Dodoma katika kikao chake cha kawaida chini ya mwenyekiti wake Dr. John Magufuli na kuridhia chama kutoa ratiba ya mchakato wa ndani wa kuwapata wana CCM watakaomba dhamana ya uongozi katika uchaguzi ujao. Tupate ripoti kamili na mwandishi wetu Florence Mavindi.
CCM oyee! Mapinduzi daima mbele. Mapinduzi daima mbele. Basi karibuni ndugu zangu. Basi karibuni ndugu zangu katika kikao chetu cha Central Committee. Katibu.
Katika Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma, kamati kuu ya CCM inafanya kikao chake muhimu. Kamati kuu imeridhika kwa kauli moja na kiwango cha maandalizi ya kuelekea uchaguzi mkuu na kuelekeza kutolewa mara moja kwa ratiba ya mchakato wa ndani wa uteuzi wa wana CCM wanaomba kupewa dhamana ya uongozi katika vyombo vya dola. Kamati kuu pia imepokea taarifa ya maendeleo ya uandishi wa mwelekeo wa sera za CCM kwa mwaka 2020 2030 na kujiridhisha kuwa kazi nzuri imefanyika mpaka ngazi ya rasimu ya pili. Kamati kuu pia imepitia kwa mara ya pili taarifa ya uandishi wa ilani ya CCM katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na imepongeza Sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya Taifa kwa kujumuisha maoni ya wadau mbalimbali na kuelekeza maandalizi ya mwisho ili ilani hiyo iwasilishwe katika kikao cha Halmashauri Kuu ya Taifa kwa uamuzi wa mwisho. Kamati kuu pia imepokea taarifa ya serikali juu ya mapambano dhidi ya ugonjwa wa korona na hatua ambazo zimechukuliwa kukabili ugonjwa huo kwa mafanikio makubwa nchini. Kikao cha kamati kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa baada ya tafakuri ya kina juu ya taarifa ya serikali kwa kauli moja kimempongeza Rais Dr. John Magufuli kwa uongozi imara, msimamo thabiti na usioyumba katika kipindi chote cha mapambano dhidi ya ugonjwa huo. Kamati kuu imewakumbusha Watanzania kuendelea kuzingatia ushauri na maelekezo ya serikali na wataalamu wa afya na kumtanguliza Mungu kwa maombi na shukrani, huku wakiendelea kuchapa kazi kwa bidii. Mapema kabla ya kikao hicho, mwenyekiti wa CCM Dr. John Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein Ikulu Chamwino. Florence Mavindi, TBC Aridhio.